Haya, welcome again. Bado tunaendelea kuulizana maswali kwa sababu sisi wote ni watu tumeenda shule, sisi ni watu ambao tuko na akili, sisi ni wote tuko na wisdom. Swali nauliza, kuna hao viongozi wawili unaona hapo, Gachagua na Moses Kuria, wote wameongea, kila mtu akona statement yake. Kuna mwingine anarekebisha mwingine, kuna mwingine anaongea, kuna mwingine anasema ujinga, kuna mwingine anarekebisha hiyo ujinga. Yaani kuna mwingine anaongea vizuri, kuna mwingine anaongea mbaya. So kwa hizi comments zote mbili au hizi remark zao zote mbili ya Gachagua na Moses Kuria na au bila unajua. So mimi nataka nitolee kosa katikati ya watu wawili, nani hapa ako na kosa kwa hizi remark yao zote au kulingana na au tabia zao zote? We nitolee kosa. Ni kosa gani unaona kwa watu kulingana na hizi statement zao? Hiyo tu nataka ufanye. Nataka nakupea 30 minutes ya kufikiria, nakupea dakika 30 ya kufikiria. Dakika naanza saa hii, alafu answer weka hapo kwa comment section. Dakika naanza saa hii. Makosa mimi naona hapa kwa shortcut. Nyani aoni mkundule. Hali nyani aoni mtako yake ni nyeusi anatukana mwingine nyeusi. Hawa leader wote wanaongeanga nonsense, wanaongeanga rude, wanaongeanga na madharau, wanaongea kukejeli watu. Huyu Rigathi Gachagua sasa anarekebisha Moses Kuria juu ya kusema watu wachimbe mafuta yao. Yeye bila anaongeanga akisema Kenya ni kampuni, Kenya ni shareholder. Yeye aonangi hiyo ni madharau? Yeye akiongeanga akisema watu fulani hawako tupigia kura, hatuwezi fanyia maendeleo, hiyo si madharau?